Kama umetazama mchezo wa leo wa Tanzania dhidi ya Somalia, mchezo wa raundi ya pili ya kufuzu kuelekea michuano ya CHAN 2022 kupitia runinga na kisimbuzi cha Azam TV, aliyetangaza mchezo ule ni IDDY SALUM KIDEDEA Ulama. Nazungumza naye hapa kwenye kila ambacho mtamuuliza mimi. Ni matumaini yangu utaenjoy kweli kweli. Ni Hussein Mchomo ndo jina langu, Diego, nyuma kamera ni Ino Sound. Nazungumza na Ulama. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, leo umetangaza mchezo wa raundi ya pili ya kufuzu kuelekea michuano ya CHAN. Kwanza tangia unaanza mpaka unatamatisha, feelings zilikuwa vipi?
Feelings zilikuwa nzuri. Unajua kuna Utanzania ule. Unapotangaza mechi kama hii, mechi ya kwanza tuliwafunga goli moja Somalia. Stars ilipata matokeo. Lakini mechi ya pili unaona tunasema siku zote kuna mataifa ambayo yalikuwa chini kimpira, sasa yanakuja juu. Somalia walikuja na nidhamu nzuri sana. Mpaka dakika 20 za mwanzo unaona jinsi ambavyo wanacheza, nidhamu ya kujilinda, na walikuwa superb sana katika safu ya ulinzi. Mimi kama mtangazaji unaona kuna vitu ambavyo unaviona, feeling inakuja kwamba kwa nini wasipite huku, kwa nini siende huku, lakini yote kwa yote ni mwalimu ndo anajua. Ima wa Taifa Stars ama wa Somalia. Na mtangazaji unapotangaza unataka kutangaza magoli. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu kwa dakika zile 20 mpaka 25 mpaka unakuja kupata bao la Abdul Hamid Suleiman Sopu. Of course ilikuwa mchezo mzuri, lakini kwangu mimi feeling ilikuwa nataka nianze kutangaza magoli mapema.
Goli lilopatikana leo ni moja la Sopu, la kwanza, goli la kwanza la Sopu. Wakati ile goli linafungwa ilikuwa ni kama surprise attack hivi. Mimi nilikuwa niko jukwaani kule, sikutegemea kama Sopu atashoot moja kwa moja, nitegemea labda kuona pass na vitu vingine. Kwako ile ilikuwa vipi?
Unajua kwanza wakati Tanzania wanacheza walikuwa na taratibu ya kupiga pasi mpaka eneo la katikati zinapenyezwa. Somalia walikuwa superb katika kujilinda, watu wanane. Na mimi katika mawazo yangu ni kwamba ule mpira ambao unatoka kwa Sure Boy, kwa Faisal Salum Abdallah, sikutaraji kama Sopu atapiga ile shuti. Lakini ni mchezaji ambaye mwenye talent ya hali ya juu sana. Aligundua kwamba tumesumbuka kupiga hizi pasi za chini kupita katika defense line ya Somalia. Alichokiwaza yeye ndio kile kile kwamba nifumue tu hapa nje ya 18. Yaani akaomba Mungu tu, unajua siku zote unaomba Mungu. Aliomba Mungu akanyoosha msuli, mpira ukaenda ndani ya kamba.
Mimi sijakusikia ulivyochagiza, ningetamani sana.
Bwana, sauti tu imekata lakini ilichagiza si mchezo mwanangu. Sana yani sana.
Nitatafuta video nitazame.
Yeah, of course, lakini imechagiza kwa hali ya juu sana.
Sawa. Ugumu wa kufanya comment ya mechi kama hii ukiwa mwenyewe ni upi?
Naam.
Ugumu wa kufanya comment kama ya game kama hii ukiwa mwenyewe ni maana tumezoea kuna second com na first com. Leo umekaa mtu mmoja ukiwa first com, au kuwa na mtu wa backup ambaye anakuwa kama mchambuzi sometimes. Ugumu wake ni upi?
Unajua kuna kuwa na ugumu kama endapo hujazoea, lakini kama ukizoea ukiwa na commentator namba 2 ambaye anatafsiri yale matukio inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini unapokuwa wewe mwenyewe peke yako, of course unakuwa direct katika kutangaza mpira. Wakati mwingine sehemu ndogo ndogo kidogo ndo inabidi unakuwa una analyze yale matukio. Lakini unapokuwa na commentator namba 2 jambo linakwenda vizuri sana. Lakini mechi kama haikuwa na pressure kubwa sana ya kuweza kunifanya nishindwe ku dominate mpaka dakika 90. Of course nilisimama vizuri na kwa sababu na experience bwana kutangaza hii mechi ya Somalia na Tanzania haikuwa kubwa kwangu kihivyo, yeah.
IDDY SALUM, nataka kufahamu man of the match kwako. Wewe umetangaza mchezo wa leo, umeuona mchezo kwa utulivu. Man of the match kwako leo alikuwa ni nani?
Yaani bila kupepesa macho wala masikio, Abdul Hamid Suleiman Sopu. Yeah. Sopu anastahili kuwa kwa sababu amefunga goli la kwanza, ametengeneza goli la pili, lakini ilikuwa ni chachu ya kuwafanya defense line ya Somalia kutokuwa na, tunasema kutokuwa na kuwa na hofu ndani ya muda wote anapokuwa Sopu. Na unaona muda mwingi Sopu alikuwa anarudi nyuma kuchukua mipira kwenda mbele. Aligundua kwamba yeye ni hatari katika safu ya ulinzi ya Somalia. Kwa hiyo kwangu mimi ni Abdul Hamid Suleiman Sopu.
Na katikati ya uwanja?
Katikati ya uwanja kuna watu wawili wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu nafikiri leo Kim Poulsen aligundua jinsi ambavyo anacheza Somalia. Aliwaacha Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job kucheza huru zaidi. Kazi kubwa ilikuwa kwa Sure Boy, Faisal Salum Abdallah na Muzamil Yasin. Kwa hiyo kwangu mimi Muzamil Yasin.
Sawa. Next match tunakwenda kukutana na Uganda. Kiufupi tu Uganda hawafanani na Somalia in terms of performance na kila kitu. Kama mtangazaji pia mtu mwenye macho ya kimichezo kuona kile ambacho mtu mwingine anaweza isiyo rahisi kukiona. Tunakwenda kukutana na timu ya namna gani?
Uganda wako vizuri. Ukiangalia hata ligi ya kwao, Uganda wako vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kama mtangazaji na mtu ambaye nishaona Uganda, tumeshaona under 20 au ya timu ya taifa, pia tumeshaziona timu za ndani zinavyocheza KCCA, tumewaona huko Vipers ya Uganda, ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi tunahitaji kujipanga. Yaani mzee, tunahitaji kujipanga zaidi. Tusiwe tu tunapeana yani tumaini. Yaani tunapeana tumaini huku tuweze kujipanga zaidi. Lakini tunapeana tumaini ili tukijua tunakwenda kupambana na timu ambayo iko vizuri.
Lakini CHAN tunaenda.
Ha?
CHAN tunaenda.
Chani tunacheza na Uganda.
Naona tucheze mechi ya kwanza alafu tutapata taswira kusema tunaenda watu wendi.
Okay.
Yeah. Lakini mimi napenda twende. Hakuna mtu ambaye hapendi kwenda. Mimi napenda twende, lakini mchezo wa kwanza utatupa taswira zaidi. Yeah.
Performance ya mchezo huu wa leo ambao umeutangaza wewe na mchezo uliopita ambao hopefully haukuwa wewe kwenye microphone, tofauti yake ni ipi? Na natumaini mchezo ule pia ulitazama.
Mimi nafikiri tofauti ilikuwa ndogo sana. Tofauti ndogo sana kwa sababu katika mechi za kujiandaa na mchezo huu Tanzania walicheza na Sudan Kusini. Kim alilalamika sana kwamba safu ya ushambuliaji bado haijawa na wakati mzuri. Na tumekiona leo kwa sababu tumeona Kibu Dennis pale mbele, Anwar Jabir, lakini George Mpole hawakuwa na yale makali ambayo pengine Watanzania walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo jitihada binafsi za Sopu ndio unaona kidogo zimeleta uhai. Na si kwamba walikuwa wapate mipira kina Kibu, akina George Mpole, akina Anwar Jabir, walikuwa wanapata mipira, lakini kitu kimoja ambacho wanakosa ni utulivu. Sopu leo amewin ni kwa sababu ya utulivu, amekuwa na utulivu hali ya juu sana. Na ndio maana ameleta nafasi nzuri kwa Stars kuweza kupata ushindi.
Wakati ile penalty inapatikana ambayo limekuwa goli la pili, watu wengi majukwaa walikuwa wanasema apige Sopu, apige Sopu. Hatukutarajia kama atakwenda kupiga Dickson Job. Wakati ambapo penalty inapatikana, wewe wazo lako lilikuwa la kwanza nani anakwenda kuteka?
Mimi nilikuwa nataka, kwa sababu alikuwa hakuumia hivyo kiasi cha kushindwa kwenda kupiga penalty, nilikuwa nataka aende tu Sopu.
Okay.
Akapiga kwa sababu mechi ya kwanza alifunga goli moja na leo angefunga mawili. Of course katika mechi mbili amepiga magoli matatu, nitaka tuende Sopu. Lakini pia Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji wazuri katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo hata alipokuwa anakwenda Job sikuwa na shaka kwamba anaenda kuweka ndani ya kamba, lakini kwangu mimi ningependa zaidi angepiga Abdul Hamid Suleiman Sopu.
Msheri kacheza leo kwa namna alivyocheza performance yake, kuna pengo la Salum Aishi Manula.
Pengo kwa Aishi Manula na Msheli. Msheli kuna kitu kimoja katika mechi ya leo naona kama kidogo hakuwa vizuri. Footwork yake haikuwa vizuri. Mipira mingi sana ya kucheza na mguu, ima alikuwa anapiga inakwenda tofauti na ambavyo inatakiwa kwenda kwa wachezaji wa Stars, ama inakwenda nje. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mipira ya juu ama ni mipira ambayo alikuwa anacheza na mguu, footwork yake leo haikuwa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kwa leo Msheli katika hilo kidogo hakuwa vizuri. Lakini kwa Aishi Manula bado anabakia kuwa Tanzania 1.
Mimi nikushukuru sana Idi.
Shukrani sana.
Ni playmaker, anaweza kufunga kwa kuchezeshwa na idara ya midfield, anaweza kujitegemea yeye mwenyewe. Ndio maana haikuwa shaka hata katika kupanda kwa Dodoma Jiji, yeye ndo alikuwa mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza by the time, ambao kwa sasa ni championship. Ana uwezo mkubwa. Kitu alichokifanya leo alipoingia, yawezekana role aliyopewa na mwalimu ilikuwa tofauti na siku zingine, kwa sababu muda mwingi sana alikuwa anageukia golini kwao kwa kutaka kureceive mipira ili aichezeshe timu. Kumbe yeye alipaswa kuwa mtu wa mwisho, kuwe na shughuli inayofanywa na watu wengine kwenye idara midfield, yeye apasiwe aende kufunga, lakini umeona analazimika kutakiwa kutengeneza mipira ile play style ya kina Mugalu, unaenda hewani unapokea mpira unatani kucheza nyuma. Kwa Anwari tutakuwa tunamlaumisha kwenye hivyo, lazima kuwe kuna watu wanao digest, yeye anaonekana kwenye tukio la mwisho la kufunga.
Man of the match
Man of the match kwanza ni wapongeze wa Tanzania wachezaji wote waliocheza katika mchezo huu, lakini Faisal leo alikuwa kwenye kiwango bora sana. Kwangu mimi man of the match nitampa Faisal.
kwenye safu ya midfield ukimtoa Faisal Salum, nani ambaye kwa leo amekuimpress sana? Tukija pia kugusia na safu ya ulinzi
Ya ile tunasema ni safu. Tunaposema safu ni combination, ni kazi ya kipunda inayofanywa na mtu mmoja, wawili mpaka watatu. Kwa hiyo nasema walikuwa bora wote kwenye idara ya midfield. Yes, nasema safu nzima ilikuwa bora. Ndio maana ilimruhusu mtu mmoja mmoja kutakata.
kwa mmoja
Yes.
na nyuma kwenye defensive line,
Defensive line nimekuwa disappointed tu na mdogo wangu goalkeeper Msheri. Yes, leo hakuwa mzuri kwenye kuanza mipira. Tunasema sasa hivi mshambuliaji wa kwanza katika timu ni goalkeeper, ndio anaweza kuanzisha mpira, na katika 10 command of the football inasema at once you get a ball start nice attacking. Mara upatapo mpira anza shambulizi lililo zuri. The same kwamba at once you lose turn to be a defender. Sasa alikuwa anapata mipira kama goalkeeper anavyotaka kuianza kwa kupiga hakuwa sahihi. Kuna mipira zaidi ya mitatu kama si minne imekwenda nje, kitu ambacho kilikuwa necessary. Na yeye ni mzuri kwa footwork, anakuja kucheza katika mstari wa juu kwa maana horizontal vertical line ya 18, anaweza kupiga kulia, anaweza kupiga kushoto, lakini timing yake leo haikuwa sahihi. Hicho ndio pekee kigeni nilichokiona kutoka kwake.
kumkosa Aishi Manula leo ni pengo.
Kwenye kuanzisha mipira ndo hii definition niliyokuwa naisema hapa, yawezekana utofauti wa Manula pamoja na Msheri iko hapo. Kama unafahamu Manula ni mtu ambaye ana footwork nzuri, anacheza mguu wa kulia vizuri, anacheza mguu wa kushoto vizuri kwa ufasaha. Hivyo anapotaka kuanza ushambulizi upande wa kushoto, possibility inakuwa kubwa kuwa na usahihi, the same kwenye upande wa kulia possibility inakuwa kubwa.
Somalia walikuwa wapi bora kuweza kupata goli moja leo la kuweza kufanya scoreboard kuwa na 1-1?
Yes, yule Farhan Mohamed jezi namba 11 alio score goli lile, ile ni individual ability. Ina maana mwalimu aliruhusu kwamba ameitizama timu yake, kwa sababu mwalimu naye hana muda mrefu, akaruhusu ndani ya game kuna muda mcheze katika combination, ina maana play style ambayo mwalimu anaitaka, kuna muda mtumie individual. Goli aliyofunga ni individual skills, kwa maana unapiga mbali, umepiki target na nini, ndio maana ameweza kupata. Sasa kitu ambacho kwetu sisi hakipo, sisi tunacheza kwenye mfumo wa mwalimu anaotaka mwanzo mwisho. Kuna muda lazima umruhusu mchezaji acheze kwenye kipaji binafsi, kwa sababu kinaweza kutoa matokeo. Kwa mfano, kuna muda tulicheza nusu uwanja, lakini kwa asilimia kubwa bado baada ya kucheza pasi ya kwanza ya pili tulikuwa tunalazimisha ziende pembeni. Hapana, tulikuwa tunapaswa kama mchezaji ana uwezo apige chenga watu wawili watatu kuelekea golini, inawezekana akawa amerahisisha mshambuliaji kuwa na nafasi nyingine mpya. Kwa mfano, eneo aliofunga goli bwana mdogo Abdul Sop, kafunga kwa kujitegemea mpira ambao mara moja nyuma yake ulikuwa lazima upelekwe nje, kaingia kutokea nje, kaingia ya kwanza ya pili kapiga. Kwa hiyo zile ndo tunasema individual ability ambazo mwalimu anapaswa kuziruhusu. Sasa ubora wa Somalia umechangiwa na mwalimu kuruhusu kuwa na uwezo binafsi, kutumia uwezo binafsi wa mchezaji.
Automatically baada ya raundi hii tunakwenda kukutana na Uganda ambao kuwafananisha Uganda na Somalia, Uganda ni wazuri zaidi kuliko Somalia. Tanzania iongeze nini kwenda kwa face Uganda?
Yes, training session. Training session kwa maana muda wa mazoezi ya kiufundi ambayo yanataka kucheza aina mchezo ambao unatakiwa kucheza dhidi ya Uganda. Training session hapa nina maana kwa sababu mara kadha kama hapa unaweza kukuta camp imeruhusiwa, watu labda wamerudi majumbani, si ndivyo? Ina maana unawaita ili upate training session ngapi katika kabla ya kukabiliana nao, angalau upate 8, si ndivyo, mpaka 12 zinaweza zikakusaidia. Ina maana kama utakuwa na mazoezi ya asubuhi na jioni, basi siku zisipungue 8 hivyo, unaweza kuwa umepata kitu kikubwa sana. Yes, kwa hiyo naona kama pia kuna muda mchache sana ambao timu inaingia kempu, alafu wanapopewa mapumziko wanakuwa muda mrefu, wanaporudi wanachelewa sana.
Lakini CHAN tunaenda.
Chani, yes, naamini tunaenda kwa sababu the way timu inavyocheza inaimarika kila uchwao.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Poa sana sana.
IDDY Salum Kidedea, mwite Ulamaa, mmoja wa watangazaji wazuri sana wa soka Tanzania. Ni mtu ambaye ana ukwasi mkubwa wa kipaji cha utangazaji, ana master lugha ya Kiswahili, Kiingereza na Kiarabu. Anafahamika kwa sifa hizo. Ametangaza leo kwenye game iliyotamatika hivi punde Tanzania dhidi ya Somalia, mchezo ambao umeisha kwa Tanzania kupata ushindi wa goli 2, Somalia wakiambulia moja tu. Tayari Tanzania imekwisha fuzu kuelekea raundi inayofuata. Tunakwenda kucheza na Uganda. Nini kitafuata? Mchezo utakuwaje? Tusubiri mpaka tarehe husika. Hussein Mchomvu kwenye mic, Diego Inostar nyuma kamera. Subscribe.
Majirani!